Kwa majina anaitwa Mr. Robert Makokha Wangokho, rais wa bunge la mwananchi la Nakuru County, na hii ni sauti ya rais. Sasa jana tukaona opposition ikaingia katika serikali ya William Samoei Ruto. Hiyo ni disappointment kubwa sana kwa Mkenya wa kawaida wa taifa la Kenya, na vile vile vijana wetu wa Gen Z ambao walikuwa wanapigania ukombozi katika taifa lao la Kenya. Kwa sababu bila opposition serikali itafanya kitu ambacho inataka. Bila opposition serikali itakandamiza mwananchi kutoka mahali ambapo tumekuwa mpaka mahali pengine pabaya zaidi. That's why Raila Amolo Odinga angekuwa nje ya serikali kazi ingefanyika. Na ndio maana mimi nawaambia sasa, kutoka sasa hivi henceforth, watoto wa Gen Z wakishikana na sisi bunge la mwananchi, sisi ndio opposition leaders katika taifa letu la Kenya. Na message yetu ni clear sana kwa rais wetu ambaye ni Samoei Ruto. Tutaendelea na maandamano iwapo kutakuwa na ulazimu wa hayo maandamano, kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo yameharibika, ambayo ilikuwa imesababisha Wakenya kushikana na Gen Z. Na Gen Z sio umri, Gen Z ni idea. Idea gani hawa vijana walikuwa wanapigania, ambayo naomba Wakenya wengine pia washikane mikono na wao tuendelee kupigania hii idea. Kulikuwa na Linda Mama, tulikuwa tunataka irudishwe, mama zetu wakienda mahospitali kujifungua waweze kuzaa bila tatizo. Wengi hawana pesa, wengine wanaanza kujaribu kuzalia nyumbani, wanapata complications, watoto wanafariki dunia, mama wenyewe pia wanapoteza maisha yao. Hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kimetufanya tuende kwa streets. Kitu kingine ambacho kilikuwa kimetufanya tuende kwa streets ni kuhakikisha ya kwamba Linda Jamii imerudi. Kuna Linda Mama na kuna Linda Jamii. Linda Jamii sasa ni ya mama zetu na baba zetu ambao wamezeeka, wamefikisha miaka 60 kwenda mbele. Kuna pesa ambayo serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa ikiwalipa. Sasa serikali ya Bwana Ruto ilikuja ikaondoa hiyo pesa. Tulikuwa tunataka pia watupilie mbali ama the scrubbing of the housing levy. It is infamous and it does not capture when an individual can actually own that particular house. Iko na mambo mengi sana, na juzi hivi kumekuwa na tetesi ya kwamba pesa ambayo huwa tuna collect kwa housing levy is amongst the 497 US dollars ambazo kiongozi ambaye anaitwa William Samoei Ruto ameficha katika private foreign account. Hiyo tuta investigate baadaye, hizo ni allegations for now. At the same time we wanted the national outlook. Amejaribu upande wa cabinet kuweka watu ambao wanaonyesha kwamba imetoka from across the Kenyan tribes, from across the Kenyan counties. But the disappointment comes in when you realize that these people, we don't have youth, only young man anaitwa Muga Muriithi Eric amepewa Ministry of Water. Huyo peke yake ndiye ako na miaka 32, huyo ndio youth peke yake. Hiyo ni makosa makubwa. Tungekuwa na position za youth kama nane, hizo zingine zote tuachie wanaume na wanawake, na zote zikuwe distributed across the counties. So hapo hivyo serikali imelet down Wakenya wake. At the same time tulikuwa tunataka tupunguze sasa mambo ya ukabila. Tulikuwa tunasukuma serikali pia ihakikishe ya kwamba JSS teachers na intern doctors pia wamekuwa confirmed on permanent and pensionable terms. These people play a very big role in our government institutions for the teachers in ensuring that the students across the country are undertaking studies. At the same time, we also have the issue of the interns. Madaktari wetu wanasaidiwa pakubwa sana na hawa vijana wa hospitali wanaitwa intern doctors. Wao tulikuwa tunataka waandikwe wakati wa ushuru baadaye kama Wakenya wengine. Issue ya kuona President William Samoei Ruto alipromise madaktari na walimu kuongeza mshahara kwa sababu amewakata sana. Alafu sasa hivi tunaona Salaries and Remuneration Commission wanasema wataongeza wabunge mshahara. Kesho after tumeshambuliwa kwa mitandao wana withdraw hiyo statement, na baadaye tena siku ya jana ya tarehe 24 tunaona William Samoei Ruto anasema prisons and police officers will be added their salaries. They'll be getting an upward increment in their salaries. What about the teachers whom the president had promised that their salaries will be paid in two phases? Phase one was paid in the year 2023.
Phase 2 was supposed to come in for the year 2024. Now, what is happening when we hear of the narrative that only the police officers are going to be remunerated in an upward dimension? So that is very wrong, that is uncalled for, because all of us are taxpayers in our country, Kenya, and we don't advocate, I mean, a regime that actually isolates the civil servants who are all paying the taxes in our country, Kenya, because when they are overtaxed, it runs across. So when it comes to salary increment, there is no way you can consider a certain department and leave the other. For Raila Amolo Odinga, it is good that you have joined the government with your caravan, but at the same time, hatujaona wewe ukichukua vijana katika taifa letu la Kenya ukiingia na wao. Wewe umethibitisha ya kwamba sasa hatuna opposition katika taifa letu la Kenya. Umetuachia sisi kama Bunge la Mwananchi na Gen Z, tutaendesha hiyo opposition, na hata wewe uko tayari, tutakosoa mahali ambapo utakuwa unaongea mambo yako, kwa sababu tulikuwa tunakuficha, maana tulikuwa tuna fight the same fight. Ulikuwa unasimama na wananchi, tulikuwa tunakuita father of democracy. But I don't think right now you have chosen to go into the government with the few individuals of the caliber of Hassan Joho and kina Oparanya and others. So that means that vijana ambao walikuwa wanasimama na wewe, wao umewaacha nje, na sisi tunasema ya kwamba that is not what we were actually anticipating to see in this unity government that you are talking about. Therefore, Stephen Kalonzo Musyoka, shikilia opposition, shikilia Azimio la Umoja na mikono yako mbili. Raila Amolo Odinga ni wetu, lakini tutamkosoa kwa sababu yeye alipoenda kwa serikali, ina maana atapewa running mate position. Besides the billions of shillings he may have been given, besides the slots of the cabinet that he has also been given. So Kalonzo Musyoka, if you are still serious, if you want the Gen Z to consider you come the year 2027 during the electioneering period, simama na wananchi, endelea kupigania wananchi na utaona matunda yake. Shikana na Karua, shikana na Wajackoyah, shikana na Eugene Wamalwa, shikana na Mwangi wa Iria na Kioni. Utaona kwamba nyinyi ndio mtapendwa na Wakenya wachache ambao wamebaki katika baridi, katika mataa. William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga watashikana hivyo, 2027 zipeleke wao nyumbani. Nadhani hiyo iko very clear. So mimi naitwa Mr. Robert Makokha Wangokho, President of the Bunge la Mwananchi of Nakuru County. Thank you so much.